Shirikisho la soka hapa Tanzania limeendelea kutoa adhabu mbalimbali kutokana na makosa ambayo yametendeka kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara mnamo mwezi huu hapa wa Februari. Makosa pia yalitendeka mwezi uliopita, tuliwaletea baadhi ya makosa yaliyotendeka na adhabu ambazo waliweza kupatiwa wahusika wa tukio ambalo wamelifanya katika mchezo fulani kunako baadhi ya vilabu mbalimbali, ambapo kwa mwezi huu hapa pia wameweza kupewa adhabu baadhi ya timu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja, makocha pamoja na marefari. Tukianzia basi kwa timu ya Ruvu Shooting, msemaji wa timu ya Ruvu Shooting Masau Bwire basi ameweza kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari na kauli za maudhi kwa viongozi wa timu ya Polisi Tanzania FC katika mchezo uliochezwa Februari 22, 2020 katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Bana, ndo kama hivyo amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Ni Masau Bwire ambaye basi tulipata kumsikia aliyokuwa akiongea akimshutumu Robert kutokea timu ya Polisi Tanzania, shutuma zikiwa ni kubwa sana. Basi TFF wamefanya uchunguzi na wameamua basi waweze kumfikisha kunako kamati ya nidhamu ya shirikisho hilo la soka hapa Tanzania. Lakini vile vile mchezaji wa Simba Sport Club ambaye ni anajulikana kwa jina la Jonas Gerard Mkude, huyu hapa basi ni kiungo mkabaji wa timu ya Simba, na yeye kimeweza kumkuta ambacho kimemkuta, ambapo mechi namba 223 Simba Sport Club iliposhinda 3 versus Biashara United iliyoshinda 1, mchezaji wa Simba Sport Club Jonas Gerard Mkude amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United FC katika mchezo uliofanyika Februari 22, 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Huyo ni Jonas Gerard Mkude na yeye ameweza kufikishwa kunako kamati ya nidhamu. Hii pia ni adhabu. Kitendo cha kufikishwa tu katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka hapa Tanzania, basi hiyo pia ni adhabu ambapo haistahili kutokea. Basi ukifanya makosa ukapelekwa huko, basi usizanie kwamba kuna majadiliano mengi sana zaidi ya kupewa basi adhabu. Lakini pia mchezo nambari 233 Polisi Tanzania versus Young Sports Club, waamuzi waliosimamia mchezo namba 223 Polisi Tanzania versus Yanga Sports Club, Abel William na Martin Mwalyaje wamefungiwa miezi 3 kwa kosa la waamuzi hao kushindwa kutafsiri sheria mchezo huo tajwa uliofanyika Februari 18, 2020 uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 39 kifungu cha kwanza A ya udhibiti wa waamuzi. Basi kama basi ulifuatilia mchezo wa Polisi Tanzania versus Yanga uliopigwa kule mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa Ushirika, basi kuna goli walilolipata Polisi Tanzania likiwa ni goli la wazi kabisa lisilokuwa na ukakasi wa aina yoyote, lakini waamuzi wakasema kwamba sio goli, wakisema kwamba tayari kuna kibanda kilikuwa kimejengwa, lakini wamezingatia, wamefuatilia na wameona sio kweli, wala kitendo hicho kilikuwa sio cha kweli, kitu ambacho kilizua gumzo kunako media tofauti tofauti, lakini pia kunako mitandao ya kijamii, watu wakisema matokeo yalikuwa ni 2-1, japokuwa matokeo yalitoka ni 1-1, lakini goli la Polisi Tanzania liliweza kukataliwa na kitu kama hicho hapo basi kimepelekea wale waamuzi waliochelewesha mchezo huo ambao ni mchezo nambari 233 basi wameweza kufungiwa miezi 3. Lakini tukirejea ama tukisalia hapo hapo Yanga, mchezaji na nahodha wa timu ya Yanga Sport Club Papi Kabamba Tshishimbi ametozwa faini shilingi 200,000 za Kitanzania kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano ama interview na mdhamini wa Ligi Kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23, 2020 uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Adhabu imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 38 kifungu cha 18 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Ndo kama hivyo mchezo huo pia ulimalizika kwa sare tasa ya bila kufungana, lakini nahodha wa timu hiyo Patrick Tshishimbi almaarufu yake ni Papy Kabamba Tshishimbi, basi aliweza kuikatalia media ya Azam ambayo ndio wadhamini wakuu kunako media, basi ni Azam, ambapo aliwakatalia kufanya nao mahojiano na ametozwa faini shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini mechi nambari 232 Polisi Tanzania versus Ruvu Shooting, Polisi wakishinda magoli 3, Ruvu Shooting 1. Basi timu ya Ruvu Shooting imetozwa faini shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kosa la timu hiyo kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi na kusababisha kutokea kwa vurugu zilizoongozwa na mwalimu wa timu hiyo Salum Mayanga pamoja na wachezaji wa timu hiyo Shaban Kisiga, Emmanuel Martin na Rajabu Zahiri katika mchezo tajwa uliofanyika Februari 22 uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Adhabu imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 14 kifungu cha 13 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezo wa Ruvu Shooting pamoja na Polisi Tanzania ni mchezo ambao umezua mengi sana, umeleta mijadala kunako media kutokana na kile kilichotokea na malalamiko ambayo waliyatoa Ruvu Shooting. Lakini nikisalia hapo hapo kwa Masau Bwire ama kwa Mayanga, timu ya Ruvu Shooting FC waliomba marejeo ama kwa lugha ya wenzetu tunaweza kusema review juu ya maamuzi yaliyotolewa na kamati juu ya mchezo wao namba 205 dhidi ya Tanzania Prison FC, ambapo timu hiyo ilipoteza mchezo kutokana na kutofuata kanuni ya 14 kifungu cha pili L ya Ligi Kuu. Kamati ilipitia tena shauri hilo na maamuzi kubaki kama ilivyokuwa, Ruvu Shooting kupoteza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huu hapo basi Prison waliweza kupewa goli 3 pamoja na pointi 3 kwa makosa ambayo yaliweza kutendeka. Nikirejea Jangwani, mechi namba 240 ilikuwa ni Coastal Union 0 lakini pia Yanga 0, mchezo ambao ulipigwa pale Mkwakwani Tanga. Kocha wa Yanga Lucky Mel ametozwa faini shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano ama interview na mdhamini wa Ligi Kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23, 2020 uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Adhabu imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Of course, adhabu hiyo kama nilivyokuletea umepata kuisikia ama mmepata kuzisikia adhabu zote ambazo zimetolewa kuanzia kwa wachezaji, walimu, wasemaji, lakini pia timu kwa ujumla. Jonas Gerard Mkude basi naye adhabu yake ni kufikishwa kunako kamati ya nidhamu kama alivyofanyiwa Morrison kutokea kule klabu ya Yanga mara baada ya kumpiga kiwiko cha makusudi mchezaji wa timu pinzani. Kitu kama hicho kimemkuta leo hii hapa Jonas Gerard Mkude ambaye ni kiungo mkabaji wa klabu ya Simba. Yeye kafikishwa kunako kamati ya nidhamu. Kwa hivyo atajadiliwa, basi kama ni onyo kali atapewa ama kuna adhabu itatolewa, pia utaisikia kupitia hapa hapa. Lakini kitendo cha kufikishwa tu kunako kamati ya nidhamu, hiyo pia ni adhabu kwa kuwa rekodi yake inakuwa sio nzuri. Lakini pia kama nilivyokuletea kuhusiana na Polisi Tanzania, marefari waliochezesha mchezo wa Polisi Tanzania na Yanga na wenyewe wamefungiwa miezi 3. Papy Kabamba Tshishimbi amepigwa faini ya shilingi 200,000 za Kitanzania, lakini pia Ruvu Shooting imepigwa faini shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingilia mlango usio rasmi dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia Lucky Mel, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, naye amepigwa faini ama ametozwa faini shilingi 500,000 kwa kukataa kuongea na mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ni Azam Media. Basi adhabu zimeweza kutolewa. Nini hasa maoni ya baadhi ya wadau kutokana na adhabu aliyopewa Jonas Gerard Mkude kutokea Simba? Of course, Ilwake amesema safi, mimi kama Simba nimefurahi kutenda haki ili tarehe 8 Mkude asicheze na Morrison acheze afu tuone hasara ni kwa nani. Lakini Mr. Moland amesema mnaona hadi aibu, tunamtaka Wawa naye awe au yeye mtoto wa bibi. Lakini Roga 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 anasema acheni unafiki, mnataka kufidia ya Morrison ili wanayanga tuone tunaenda sawa eh? Tunataka na Yawawa na Kagere, mbona mnaruka mkojo mnaka aise. Of course ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, lakini Mawodi anasema TFF kuweni waungwana na mpitie kwanza taarifa za waamuzi na sio kuchukua hatua tu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Teddy anasema TFF inapelekeshwa na lialia ya Yanga. Lakini Lodi anasema bado Kagere na Wawa. Official Msami TZ anasema sina hakika kama hii habari ni ya kweli, inaweza kukanushwa muda si mrefu, tunasubiri. Na Kagere naye hatujasahau. Lakini Joshua anasema Kagere na Wawa makosa yao yanaruhusiwa. Lakini Fixed Match TZ anasema fungia kabisa, asicheze maisha, ndo maoni yake yeye. Halisi Mkulima anasema TFF wanaiogopa timu ya Mwananchi, yule jamaa wa kutembea na mpira mbona hajapelekwa kati ya nidhamu ama kamati ya nidhamu, au ndio upendeleo umeanza? Hapana, mimi naomba nikukanushe wewe Halisi. Bana, huyu Morrison, Bernard Morrison alipelekwa kunako kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa ambalo aliweza kulitenda. Ameweza kupelekwa huko na amefanyiwa kile tu ambacho ameweza kufanyiwa Jonas Gerard Mkude. Lakini Asandaga anasema hii ni sahihi, vitendo kama hivi ni budi vikome, wachezaji wajitambue. Lakini Matakae Emmanuel anasema ni kweli kabisa kuwa alimgonga japo kimtindo tu, binafsi naomba nimuombe msamaha na imani haiwezi kujirudia tena. Pia niwakumbushe kuwa tukio kama lile alilifanya Morrison, msisahau kumchukulia hatua pia. Lakini Kenneth Cody Official anasema kweli na sahihi kabisa, wala mjakosea TFF, mpira sio wadui kweli. Mkude alikosea na takiwa akemewe vikali na viongozi wa Simba Sport Club. Kapunze, hivi kosa la Mkude alilolifanya ni la kumpa adhabu je? Ila mfano Anthony Martial wa Man United, kosa alilolifanya mpaka akamvunja pua mchezaji wa Chelsea na hajapewa adhabu yoyote. Mimi sioni kosa kubwa kwa Mkude. Lakini nikimalizia na ya kwake Msafiri Binamu anasema sio Mkude tu, wanamsahau mzee Meko alimpiga mchezaji wa Mbeya City, wamchukulie hatua. Mimi niweze kutia nukta hapo kunako komenti hiyo ya mkulima, na niseme tu napenda kukushukuru kuweza kufuatilia na kunisikiliza. Nilikuletea taarifa nzima hii. Inaitwa Sport Lady Ray Kavisho kutokea ndani ya Dream Online TV. Una nafasi na wewe ya kuacha maoni yako kwa adhabu ulizoweza kuzisikia, walizoweza kupewa wachezaji, timu, makocha pamoja na waamuzi. Basi una nafasi pia kuniachia maoni yako. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu zote za uhakika kutokea ndani na nje ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.